Utengule mmeona wameweka makonteina, wameanza na kutengeneza kambi. Ile kambi ni ya kuanza ujenzi wa barabara ya lami kuanzia Mbalizi, Mshewe, Mjele, Chang'ombe, Mkwajuni mpaka Makongorosi. Sasa hiyo mchungaji, manake nini? Ina maana Mheshimiwa Rais anaifungua Mjele. Ina maana Mjele sasa itakuwa kama mtu aliyoko Mbalizi tu anakwenda Mbalizi 1. Ukitaka kwenda mjini ni saa zozote. Umeme ya upo, maji yapo, shule nzuri zipo na barabara ni ya lami. Yote hiyo tumshukuru sana, ni maombi yenu mchungaji, kwa kumwombea mazuri, afya njema Mheshimiwa Rais na viongozi wake. Ndio sababu tunapata neema ya namna hiyo. Na mimi naomba muendelee kutuombea. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye uchaguzi hakuna lele mama. Wananchi wana Mjele wenzangu, tunachotaka sisi ni maendeleo. Tunachagua watu ili watuletee maendeleo. Tunachagua watu waongezee amani ya nchi hii, kusiwe na vita, watoto wetu wasome vizuri, tuwe na zahanati nzuri, tuwe na hospitali nzuri, tuendelee kuishi vizuri, makanisa yetu yapate waumini wengi ambao wanampenda Mwenyezi Mungu. Sasa katika hilo tunachowaombea wachungaji, muendelee kutuombea katika hali ya namna hiyo, tupate viongozi wazuri. Mchungaji Alfred kalisema hilo ya kwamba hata Bwana Yesu kwa mazuri yote aliyoyafanya, mizengwe iliyomtokea, nyie wa Kristo rafiki, kila siku na hiki kipindi tunachokwenda ndio kilichotokea, ya kwamba kwa mazuri yote aliyofanya, shukurani yetu ilikuwa ni kwenda kumtundika msalabani. Kwa mazuri yote aliyoyafanya, na huwezi kuamini alikuwa na wanafunzi 12. Nisije nikaanza kuhubiri tena. Lakini akatokea mmoja wapo katika wale ndiye alifanya nini? Akamsaliti. Ndicho alichokuwa anasema, pamoja na mazuri yote tunayoyafanya, ndugu zangu, endelea kufanya mazuri. Usimwangalie binadamu kwamba atakusifia au kutakuwa na lolote zuri zaidi ya hilo. Binadamu wakati mwingine hawana wema, ni kuendelea kuombeana. Kwa mtu anayefanya mazuri, tuendelee kumuombea afanye mazuri zaidi. Na mimi nashukuru kwa wananchi wa Mjele. Kwa kweli mimi baraka nyingi nimezipata kutoka kwenu. Inawezekana hata kazi yangu. Sasa leo nimekuja kuleta ile ahadi. Nimesema leo, kama nilivyosema, mwaka huu na leo ni siku ya kutimiza ahadi, sio siku ya kuja kutoa ahadi. Tulitoa ahadi ya maji, yamekuja. Umeme umekuja. Zahanati tumeboresha. Barabara ya lami inakuja. Na mengine mengi yanaendelea kuwa yapo. Na niliahidi kanisani nitaleta milioni 1, leo nimeleta milioni 1.
Lakini asante sana kwa kutimiza neno la ahadi ulilolisema madhabahuni pa Mungu. Huwa ni mkweli. Mimi kiongozi akiahidi asifanye, huyo sio rafiki yangu, kwa sababu siko kwenye siasa.
Wakati wa utekelezaji tunapaswa kutekeleza, fanya. Wakati wa siasa tufanye siasa. Ukiona kiongozi ameweza kufanya hayo, basi ana kitu ndani ya moyo wake. Na nilipofika mahali hapa nilikuta ahadi yako, na mimi nikaanza kumfuatilia mheshimiwa diwani kwa ahadi ulizozisema. Akawa anasema wamesema, wamesema. Sasa nikasema, mheshimiwa diwani, naomba utanipatia namba ya mheshimiwa mbunge ili niende nikaonane naye. Inawezekana alitoa ahadi ya kujua ametoa ahadi wapi, kwa sababu kama kiongozi tumetofautiana sekta za utendaji. Haikuwa rahisi. Kwa nini ulipata nafasi ya uongozi? Kwamba ni Mungu mwenyewe alikuchagua ili uifanye kazi ya uongozi kwa nafasi na wakati aliyokupa.
Kwa jina naitwa Kisa Fyusisi Lupasa, ni mkazi wa kijiji cha Mjele. Tunamshukuru Mungu kwa awamu ya rais aliyeko madarakani. Kuna mambo mengi ameyafanya na bado mengine bado tunahitaji msaada, hasa kama kijiji hiki cha Mjele. Tunamshukuru diwani pamoja na mbunge, lakini kikubwa sana tumejipanga na tunaendelea kumuomba Mungu, maana hata Biblia inasema kiongozi bora anatoka kwa Bwana. Kila mwenye mamlaka, mamlaka yote imetoka kwa Bwana. Tumejipanga kama waombaji kuomba Mungu atupe viongozi walio sahihi, watakaosimama kuipigania nchi yetu ya Tanzania pasipo malumbano. Haijalishi itikadi, lakini tunataka Mungu asimamishe kusudi lake juu ya nchi ya Tanzania. Tuone maendeleo, tuone Tanzania ikiboreshwa zaidi. Katika eneo hili la kijiji hiki cha Mjele kuna changamoto ambazo zimeshatatuliwa, lakini kuna baadhi ya maeneo hasa ikiwepo sekta ya umeme. Kijiji hiki kina kaya kama 1000, lakini kuna kaya nyingi ambazo hazijapitishiwa umeme bado. Tangia ulipita ule wa awamu ya kwanza, wakasema wataleta tena nguzo awamu ya pili, kwa hiyo hazijarudia tena nguzo. Ukianzia kukata maeneo haya hapa ya kanisani hapa kwenda kote huko, hizi kaya zote unazoziona hizi zinazozungukwa hizi hazina umeme. Na umeme tunaona kama wenzetu ambao wamepata ni kama anasa, kwa sababu umeme una faida. Tunaweza tukawa na mafriza tukatengeneza barafu tukauza, ikawa ni uchumi mojawapo wa kutuongeza kimaisha. Kuna watu tunatamani tungefuga hata kuku za kisasa tunazitotoreshea kupitia umeme, lakini tumeshindwa. Tumejaribu kufuatilia fuatilia, wanatuambia tu kwamba zitakuja nguzo awamu nyingine, zitakuja nguzo awamu nyingine, mpaka umefika huu wakati ambao tunaona kwamba Mungu asipotenda hao viongozi wanaweza wasiwepo au wasiwepo. Changamoto kubwa ni kwamba tunatamani nyumba zote zipate umeme ili tufaidi. Maji tumeona Mungu ametutetea kupitia hao viongozi, lakini bado changamoto za umeme kwenye nyumba nyingi tu hazijapata umeme. Kwa hiyo tumejipanga kuendelea kumwomba Mungu ili uongozi ukamalizike kwa amani pasipo malumbano.
Kwa majina naitwa Tupele Israeli Momela kutokea kijiji cha Mjele, kata ya Mjele, kitongoji cha Mjele A. Tunapenda sana kuliombea taifa uchaguzi ufanyike kwa amani, wachaguliwe viongozi ambao ni bora kutumikia taifa hili pamoja na wananchi kwa ujumla. Pia tunaombea kabisa uchaguzi uishe kwa amani, pia watakaochaguliwa wawe wazalendo wa taifa hili. Kwa kwetu sisi kero zilikuwepo, ila kwa saizi zimetatuliwa kwa asilimia kubwa sana, ikiwemo shule ya sekondari ya kata hii, yakiwemo maji, ikiwemo umeme. Yaani na imani kilichobaki kikubwa zaidi tunachokiomba kwa wachaguzi kwa viongozi watakaochaguliwa ni barabara yetu tu hii ya Mbeya vijijini. Kwa asilimia kubwa wamejitahidi, na atakaye kuja mwingine kama ni yule yule, kama ni mwingine, tuna imani watamalizia hiyo changamoto iliyobaki.
Jina langu naitwa Baita Nasoni, ni mkazi wa kijiji cha Mjele, Mbeya vijijini. Mimi mwaka huu nimejipanga kuchagua kiongozi bora atakaye jali changamoto za wananchi, atakayefuatilia sana majukumu ya wananchi na kuwa karibu na wananchi ili kujua kero za wananchi ni nini. Maana kiongozi asipokuwa karibu na wananchi hawezi kujua kero. Natakiwa kiongozi anayekuwa karibu na wananchi anajua kero na matatuzi ya wananchi wanaohitaji. Na tunatamani kuona mafanikio kwenye kijiji chetu cha Mjele.
Kwamba tunatamani Mjele ionekane ni Mjele sio ya zamani, iwe Mjele ya kisasa. Kijiji chetu cha Mjele kuna watoto wamesoma vyuo lakini hawana ajira. Tunatamani kuona kupata viongozi ambao watawaajiri watoto wetu, maana watoto wetu wengine toka wa darasa la kwanza mpaka chuo kikuu hawajui kulima, lakini tunashangaa serikali inasema waende kulima mashambani wakati hawajui kulima. Muda mwingi wamepoteza shuleni, serikali inawaambia waende kulima. Kwa hiyo sasa kama wazazi tunaumia, tumepoteza mali nyingi, fedha nyingi kusomesha watoto, lakini tunaambia watoto warudi kulima, ajira hazipo. Lingine umeme, tunasikia umeme umewasha Tanzania nzima, alafu umepelekwa hata nchi za nje huko, wakati wananchi Tanzania wapo wananchi ambao hawana umeme, lakini tunasikia serikali inapeleka umeme nchi za nje, wakati wananchi hawana umeme, wanalala kwenye giza.
Wewe una umeme, huna umeme?
Mimi sina umeme na nimefuatilia mara nyingi viongozi wengi kuhusu umeme, mpaka leo sina umeme. Alafu mimi ni mfugaji wa kuku, nafuga kuku kwenye giza. Kwa hiyo ni changamoto kuona kwamba najitahidi kwenye miradi, lakini sasa miradi yangu haifanikiwi kwa sababu sina umeme. Natamani kununua mashine ya kutotolesha, lakini kwa sababu sina umeme nashindwa kununua mashine ya kutotolesha.
Umewahi kuwauliza viongozi wako, hasa mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji na diwani, kujua kuhusu hilo?
Nimefuatilia sana, hata kwenye mkutano wa mkoa alikuja mkutano mkuu wa mkoa alikuja kwenye kijiji chetu, nilieleza habari za kupata umeme ili tuweze kujikwamua kimaendeleo kama ufugaji wa kuku na mambo mengine.
Ukajibiwaje?
Wakasema tutalishughulikia, mpaka leo bado hawajashughulikia la kupata umeme. Changamoto nyingine barabara, hatuna barabara iliyo safi. Yaani barabara kipindi cha kifuku maji inakuwa mashimo maovu, yani magari paka yanatitia kwa sababu barabara haiko salama. Na wakati barabara hii inapitisha malighafi, malighafi inatoka huko huko Songwe inapitisha malighafi, mali zote inapitisha mali kubwa, lakini barabara yetu inashindwa kukarabatiwa.